Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu uko poa na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho tunaamini na ni haki yako ni kupata kila kinachotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo katika ulimwengu wa burudani zaidi tunakusogezea karibu moja kati ya vita inayoendelea kimya kimya, na bahati mbaya zaidi upande wa pili huwa haijibu, ni ya Juma Lokole na Harmonize. Obviously tangu kipindi kile Harmonize anabembeleza kumrejesha Kajala, Juma Lokole hakuwa upande wake kabisa, na wengi wanafahamu. Imefikia hatua mpaka upande wa Konde Music Worldwide, Konde Gang FC, asilimia kubwa huwa hawampendi huyu mwamba, si kwa sababu yuko WCB, nope, lakini ni kutokana na ukweli kwamba yeye moyoni yuko wazi, haamini upande wa Konde Gang. Na kuna kipindi ambacho kuna mahojiano yalifanyika kwamba moja kati ya kitu ambacho wanapishana na Kwisa kidogo ni kwamba Kwisa anaamini sana kwa Ali Saleh Kiba na kidogo kwa Harmonize, lakini yeye anaamini zaidi kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho si kosa. It's not an offense kabisa, yani sio kosa. Huwezi kumlazimisha mtu kumpenda mtu mwingine kwa sababu wewe unampenda, ni kitu ambacho ni kigumu kabisa. Sasa bwana, nadhani wengi tunakumbuka post ambayo alikuwa ameiweka Harmonize juzi, ni jana by the way, ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kama hauna range usizungumze na mimi, na ina maana wewe si level zangu kabisa. Wewe hata level ya mpenzi wangu huifikii. Ngoja nikusomee ujumbe ambao aliuandika Harmonize ambao kiuhalisia ulikuwa na tafsiri tofauti tofauti kwa kila mtu, alikuwa ametafsiri kivyake. Aliweka kwenye Insta story yake, ujumbe ulikuwa unasomeka hivi: If you are an East African artist and you have been and not a Range Rover owner, don't talk to me. Remember, Range Rover is my baby's car. That means you have never even been my baby's level. Akacheka. It's like every Range Rover in town is inspired by me. I'm sure you know which babe I'm talking about. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba ikiwa wewe ni msanii wa kutoka Afrika Mashariki na haujawahi kuwa ndani ya Range ama mpaka sasa hauna Range au miliki Range, usizungumze na mimi. Akaweka alama ya kucheka. Nasema kumbuka, Range Rover ni magari kwa ajili ya wapenzi wangu, kwa ajili ya mpenzi wangu. Na hii inamaanisha kwamba wewe hata hatua za mpenzi wangu hujazifikia. Ni kama kila Range ninayoiona mjini ilisukumwa zaidi ama ilikuwa inspired na mimi. Nadhani nina uhakika zaidi unajua ni baby gani ninayemzungumzia, ni mpenzi yupi ninayemzungumzia. So hii ni kauli ambayo aliiposti Harmonize na wengi walichukulia as a joke. Hakukuwa na serious things over there, lakini upande sasa wa ndugu yetu kidogo huku walijadili kwa kiwango kikubwa sana, na ukizingatia miongoni mwa watu ambao tayari saizi wana range mjini, Juma Lokole pia ni moja kati ya watu ambao wana range. So anaweza kawa na kiburi na anaweza kawa na jeuri ya kuzungumza lolote kwa sababu tayari na yeye anamiliki range. Lakini tunakuja pale kwa wale ambao walimtagi sana Juma Lokole kwamba mmeanza huku na nini. Wao of course wengi wanasema amemiss Kajala, anataka range yake irudi na stuff kama hizo, lakini hii haimuhusu Juma Lokole kabisa, na naweza nikasimama upande wake kwamba wale waliomtagi Juma Lokole sidhani kama walimtendea haki, kwa sababu Juma Lokole si msanii na hii haimuhusu kabisa. Hata kama labda Harmonize he was serious on this, sidhani kama kwa Juma Lokole ilikuwa ni attack sahihi. Ye mwenyewe anaweza kawa alikuwa wrong kabisa, na bahati nzuri ujumbe unajieleza kwamba alitarget wasanii ambao ndio yupo katika sehemu yao, I mean wapo naye katika kalia moja, so hao ndio watu ambao wana uwezo wa kuwatania, ana uwezo wa kuzungumza nao jambo na wakaelewana. Lakini mwenzangu na mimi ambaye yupo kwenye media huku, sidhani kama hii inakuhusu sana, na wale ambao wamemtagi Juma Lokole, watu wakamtagi Kajala na stuff, bora hata Kajala anaweza akahusishwa kidogo, kwa sababu yeye tayari tunafahamu kipindi anamrudisha kulikuwa na Kajala 1 na Kajala 2 na zote zilikuwa ni Range Rover ambazo ziliingizwa nchini mahususi kabisa kwa ajili ya Kajala. Mpaka sasa Moja, bado anaendelea kuitembelea Kajala na ni gari ambayo yupo nayo all the time, by the way, na watu wengi walishinikiza kwamba arejeshe, arejeshe. No, ulishapewa, inarudije? Mapenzi yameisha. Wao wanajua ilikuwaje mpaka wakapeana. Kwa nini hamjasema arejeshe pete? Kwa sababu nayo ilikuwa ni almasi tupu. Kwa nini hawajasema arejeshe pete iliyokuwa na almasi, dhahabu na madini kadhaa? Kwa nini watu wameng'ang'ania na hiyo range? So ni vitu ambavyo yeye binafsi mimi naamini, kwa sababu hata ukiangalia emoji zilikuwa za kucheka na stuff kama hizo, so I know ilikuwa katika hali ya jokes. Upande mwingine katika mitandao ya kijamii watu wameijadili sana kwamba bwana Harmonize kama anasema range ni kwa ajili ya wapenzi wake, mbona yeye mwenyewe ana range pale tena mpya tu na anaendelea kuitembelea? Kwa ndo maana ya usingo kwamba ameamua awe mpenzi wa mpenzi wake yeye mwenyewe. Ni moja kati ya kauli ambazo zinafurahisha katika mitandao, lakini sometimes ni vile game ambavyo inaamua kuchangamka na inachangamshwa na watu tofauti tofauti. Speaking of Harmonize, mpaka sasa anaendelea kufanya vizuri na nyimbo yake ya Single Again. Huenda watu wanaendelea kufanya ama kuchombeza ili kuendelea kufanya promo ya ngoma yake, kwa sababu hata baada ya ujumbe huo mbele yake aliweka promotion ya nyimbo yake. I mean, ni moja kati ya ngoma ambayo yeye binafsi anaamini inaweza kuwa na nafasi kubwa sana, na kama anavyosema yeye mwenyewe kwamba ndoto yake kubwa sasa ni kuitafuta ama kuikimbilia zile streams mpaka views bilioni 1 kama wasanii wengine ambavyo wamekuwa wakifanya. So ni ndoto yake kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine anatarajia kuifikisha ama kuikamilisha ndani ya miaka kadhaa huenda ya career yake, huku akiamini kuna siku anaweza kazifikia hizo level. Binafsi sina chochote ambacho naweza nikamsemea Harmonize wala naweza nikamhukumu Juma Lokole, kwa sababu watu ni wengi waliomtagi, si yeye ambaye amecomment moja kwa moja, japo pia asingeshindwa, maana kwenye posti yake kaposti kama kawaida yeye na kucheka kwamba amecheka, ni wazi. Sasa watu wengi baada ya kuona kile kicheko cha bwana Juma Lokole wanasema Harmonize hana jipya, amemiss Kajala. Moja kati ya kitu ambacho of course kimewaibua Konde Gang FC. Uzuri wa hawa wasanii ni kila mmoja na watu wake ambao watakufa naye, haijalishi kuna nini na ni nini kinatokea. Yani they are ready for each and everything happening for that artist. So ni moja kati ya kitu ambacho wanaweza kawa wanajivunia sana. Bongo bwana, msanii ukipendwa umependwa kweli, na ukichukiwa pia changamoto inakuwa kwako, kwa sababu Bongo ni sehemu ambayo watu wakikupa verification ni kweli unakuwa verified, lakini pia wakiamua kukupiga chini unapigwa chini mazima. Ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ni moja kati ya mitazamo ya watu waliopo katika mitandao, na kazi yangu kama kazi yetu Hatua TV ni kusogezea kila updates zinazojitokeza katika mitandao ya kijamii, lakini pia habari, matukio. Jambo la msingi ni subscribe kwenye YouTube channel yetu, usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Chao.